Mtakatifu, asante kwa wema wako Bwana Yesu, asante kwa ajili ya kundi hili la hapa Arusha, kundi la kule kwenye video, kundi la hapa kwenye audio na kundi hili la kule YouTube. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wote. Bwana Yesu, naomba kafungue fahamu zao na roho zao, ili kile ambacho Bwana Yesu amekusudia kila mmoja akakipokee. Naondoa nguvu ya giza inayozuia usielewe, naondoa kwa damu ya Yesu kifungo cha ulimwengu wa roho kinachokufunga usipige hatua katika neno, na kiondoa katika damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu awe juu yako, akuongoze ukasikie vizuri na ukaelewe katika damu ya Yesu Kristo. Haleluya, amen. Basi tunaendelea na ile somo ambayo tumelianza la mwezi huu wa 9. Huu ni mwezi wa ibada. Kwa hiyo tuna utaratibu wa kufunga Jumatano na Jumamosi. Somo linasema nyakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Wakati na majira ya uumbaji na matengenezo. Kuna wakati wa kuumbiwa mema, lakini pia kuna wakati wa kuumbiwa mabaya. Kuna wakati wa kutengeneza mema, lakini pia uko wakati unaotengeneza mabaya. Kila mabaya unayoyaona duniani yametengenezwa, hayakuja yenyewe kwa bahati mbaya. Kuna mtu ametengeneza. Vifo ambavyo unaviona huku ulimwenguni, Tanzania, vimetengenezwa. Sasa hivi kuna mambo ya utekaji, watu wanatekwa, wakina Chaula wale wametekwa, hatujui wako wapi. Wakina Sativa walitekwa wale. Ni mtu ametengeneza kwamba tukawateke hawa watu, tukawapoteze. Wakina nani yule anaitwa Boniface Mawazo, marehemu yule ambao walimpiga mapanga mpaka akafa, ni mtu alisema auawe huyu mtu. Kwa hiyo kila ubaya unaoona duniani umetengenezwa. Umasikini pia unatengenezwa, mafanikio pia yanatengenezwa. Nani wa kutengeneza? Ni wewe. Ukitaka maisha mema lazima utengeneze. Ni wapi unatengeneza maisha yaliyo mema ya baraka? Ni kwenye nyakati na majira. Bwana asifiwe sana. Wale ambao tulikuwa jana nilifundisha kwamba majira ya sita yapo kwenye kitabu kile cha Mwanzo 1 ukianzia mstari ule wa 24, yani zile siku sita zile za uumbaji na ile siku ya saba, yale ndio majira ya Mungu. Mungu hana masaa 12. Mungu ana masaa 7. Yaani Mungu hana siku 24, ana siku 7. Mungu hana masaa 24, ana masaa 7. Ikawa asubuhi, ikawa jioni. Jumla yake ni masaa 7. Lakini wakaja hawa watu wazungu wazungu hawa, wakaja wakaribu taratibu, tunawekewa masaa 12. Saa 1 mpaka 12, masaa ya kipepo hayo. Lakini saa ya Mungu kabisa ni saa 1 hadi saa 7, ambayo hiyo 7 ni saa 12 jioni ya leo. Bwana asifiwe sana. Hata pia miaka ni hivyo. Sasa majira na nyakati za Mungu katika majira ya sita, yani siku ya sita, ni wakati wa kumiliki na wakati wa nini? Wa uchaji au utumishi. Yani ni wakati wa utawala. Bwana asifiwe sana. Wale ambao tulikuwa jana kabisa nikaongea, hata umri wako ukiangukia namba 6, ujue upo kwenye majira ya kumiliki. Yani either umiliki au umilikiwe, lazima. Either utumikiwe au utumike au utumikishwe, lazima. Kwa sababu majira ndivyo yanavyosema, ndio kalenda ya Mungu inavyosema, lazima. Ndio maana Joshua akaambia Israeli, mimi na mchagueni leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Mungu. Nyie mchague. Mkiamua kutumikia uchawi, shauri yenu. Mkiamua kuwa washirikina, shauri yenu. Lakini mimi na mke wangu na watoto wangu ni wa Mungu. Joshua anawaambia Waisraeli. Na ni kweli, baada tu ya Joshua kufa tu, wakarudia miungu ya Waamori, wakarudia uchawi. Ndio maana mpaka leo hii Israeli bado ina shida. Kwa nini? Kuna watu wamechanganya miungu, utumishi, majira ya sita. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana pia nikawaambia kujiondoa kwenye utumishi mbaya au kujiondoa kwenye utawala, cha kwanza angalia umeandikishwa wapi, kwa sababu hakuna utawala usioandikisha. Bwana asifiwe. Wale ambao tulikuwa jana pia nikasema Tanzania hapa kuna sensa, unaandika mpaka kuku.
Yaani mpaka kuku wako unaandika una kuku wangapi. Unaandika mpaka watoto wote unaandika, ili iweje? Ili watawala wajue jinsi ya kukutawala, wajue jinsi ambavyo wanaweza wakakufanya utumikishwe. Ndio maana lazima kuhesabu tena kwa majina, ili iweje? Majira ya sita yakifika wakutawale vizuri. Naelewa vizuri eh? Bwana asifiwe sana. Sasa kujiondoa kwenye utawala maana yake ni kufuta hayo majina yako wapi? Kwenye huo utawala. Nikamwambia hivi, matendo ya mtu yanaandika nini? Jina. Okay, kuna wasanii wa mziki wa sekula wakina Diamond hawa. Mmewajua kwa sababu wanaimba imba huko hivyo. Wanatenda kuimba, mkawajua wakawa na jina. Sawa, lakini majina yao sio majina ya Mungu kwa sababu hawamwimbii Mungu. Kuna mtu anaitwa Martha Mwaipaja, si ndio? Mnamjua ni mwimbaji. Kwa nini? Kutenda kuimba akapata jina Tanzania. Jina lake likaandikwa Tanzania. Katika waimbaji wa Injili Tanzania, Martha Mwaipaja yupo. Ninavyoongea na mimi katika majina ya watumishi Tanzania, na mimi nipo, ishaandikwa. Kwa sababu gani? Nahubiri kila siku, kila siku natoa unabii kwenye mtandao huku YouTube. Haleluya. Jina linaandikwa na wewe lazima uandike jina. Unafanya biashara uandikwe jina. Katika watu wanaofanya biashara Tanzania waliofanikiwa, na mimi niwepo. Unapambana mpaka liandikwe jina. Bila jina huendi popote. Mungu anaambia Yakobo, kuanzia leo hii utakuwa nani? Israeli. Anaitwa Yakobo. Majina mengine anakombolewa kwanza kwa jina. Abrahamu anaitwa Abramu kabla akiwa hana mafanikio. Bwana anamuinua, cha kwanza anampa jina lingine, kuanzia leo hii utakuwa Ibrahimu. Kuna huyu anaitwa nani? Anaitwa Simoni. Yesu anamchukua, cha kwanza anamwambia kuanzia leo utaitwa nani? Petro. Anapewa jina. Angalia Petro ana upako mwingi. Kwa nini? Jina lipi? Petro. Naelewa vizuri eh? Biashara uliokuwa nayo ikiwa na jina utauza sana. Ikiwa haina jina hauuzi. Kazi uliokuwa nayo kama ina jina lazima utoboe. Lugha ya mtaani, kama haina jina utoboi. Ndio maana pia mnazuiliwa kwamba msikue kimajina, unazuiliwa au majina wanayachafua. Ah, huyu aliiba, huyu yani jina la wanalichafua ili nini? Usiingize nini mapato. Bwana asifiwe sana. Naomba leo nisiongee hapa. Leo nisiongee hapa. Nitaongea vizuri nafikiri mbeleni, ila leo nataka tuangalie majira ya saba. Ila tu kwa kumalizia, lazima ufanyaje? Ufute majina yako huko. Hebu naomba unisomee kitabu kile cha Mwanzo, mchungaji. Mwanzo 2, nisomee sura ya kwanza na ya tatu. Tuangalie majira ya saba. Majira ya saba. Hebu soma.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Mstari wa pili.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Na siku ya saba Mungu akawa amemaliza kazi yake yote aliyoifanya. Majira ya saba, siku ya saba Mungu alimaliza kufanya kazi zake zote. Ndio.
akastarehe siku ya saba.
Siku ya saba akastarehe. Kuna watu hapo wanachanganya, especially rafiki zangu hawa wa Sabato. Endelea, malizia.
Akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mstari wa tatu.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Ile siku ikabarikiwa.
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Katika siku hiyo Mungu alifanya nini?
Alistarehe.
Alistarehe. Wenzangu hawa rafiki zangu wa Sabato, wao ndo wakafanya siku ya ibada, lakini pia sasa ulimwengu huu wanaulazimisha kwamba siku ya ibada ni lini? Jumamosi au siku ya saba. Wakati kabisa kiuhalisia haya maandiko hapo hakuna mahali pamesemwa ni siku ya nini? Ya ibada. Simesoma eh? Hapajaandikwa kwamba siku ya saba, seventh day, kwamba ni siku ya ibada. Ni siku ya kustarehe.
Sio siku ya ibada. Okay, hebu niongee vizuri na wale ambao pia mko kule Seventh nini Adventist. Msikie na muelewe. Siongei mimi, inaongea Biblia kwamba siku ya saba sio ibada, ni siku ya kustarehe. Na Mungu ile siku akaitakasa, alafu akaibariki kwa ajili ya nini? Ya kustarehe, siku ya kupumzika, sio ibada. Naelewa vizuri? Okay, hebu tuende kwenye zile amri kumi za Mungu. Fungua Kutoka 20. Nikuonyeshe ibada ni nini. Hebu fungua Kutoka 20, hebu anzia mstari wa kwanza.
Kutoka 20 mstari wa kwanza. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri,
Mimi ni Bwana Mungu wako nilikutoa katika nchi ya Misri, ndio
katika nyumba ya utumwa.
katika nyumba ya utumwa. Sikiliza hapo.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa kwenye nyumba ya utumwa, basi usiwe na Mungu mwingine. Tafsiri ya sasa hivi, mimi ndio Mungu wako niliyekutoa kwenye huo masikini. Wewe ulikuwa masikini, mimi Mungu nikakutoa nikakusaidia, basi usiabudu Mungu mwingine, yaani usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Wewe kabisa umekuja huduma ya Kristo mara ya kwanza, madhabahu hii inakusaidia ukainuka, basi endelea hapo hapo, usiwe na kanisa lingine, maana makanisa hayo mengine hajakusaidia, ila hili limekusaidia. Usiwe na lingine. Naelewa eh? Yaani ndoa yako ilikuwa ina shida, watumishi wote wamezunguka hawajakusaidia, ila kuna mmoja amekusaidia. Basi usiwe na mwingine, endelea na huyu, usiwe na miungu mingine. Naelewa vizuri hapo eh? Watu wanakosea wapi? Changanya miungu. Aliyemsaidia sio anayeishi naye. Naelewa? Haya. Mimi ni mume wako niliyekuvumilia. Hapo sasa naambia mke wangu sasa. Mimi ni mume wako niliyekuvumilia wakati wa shida, nimekuwa na wewe. Sasa umeshainuka, basi usinidharau, endelea kuniheshimu vile vile. Kipindi ambacho una shida nikakusaidia nikakuinua, endelea kuwa na mimi. Naelewa eh? Usiwe na mume mwingine. Kuna watu wakiwa na hela wanaacha wake zao, wanaoa mke mwingine, anamuongezea mke wake mwingine. Mbona wakati wa shida usiongeze? Mbona usiongeze kule? Kama basi wewe kweli ni mwanaume kidume, si ndio? Mbona wakati wa shida huna hata 100 huongezi na akili haiji? Sawa, umeshika hela tu ni milioni 2, 3, 6, unafikiri hebu huyu unafikiri hafai, niongeze. Laana. Naelewa vizuri tafsiri ya nini ya huo mstari, usiwe na miungu mingine, usiwe na utaratibu mwingine wa kuishi. Nilikuponya, nikakwambia basi ule matunda ili upone basi. Haleluya. Hebu endelea, nisikie sana hapo. Endelea.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Ndio.
Mstari wa 4. Usijifanyie sanamu ya kuchonga
Usijifanyie sanamu ya kuchonga. Soma taratibu tuelewe.
wala mfano wa kitu chochote,
Wala mfano wa kitu chochote. Kuna watu wana visanamu, na hii nitaongea kila siku. Kuna watu wana visanamu, wanachonga vimsalaba vyao, wanachonga sanamu ya Bikira Maria, alafu wanaiabudu, wanaibusu mwa, wanaibusu kwamba huyu ni mama yake Yesu, kasanamu. Endelea.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini ya dunia,
Ndio. Kilicho mbinguni wala chini duniani hii
wala kilicho majini chini ya dunia.
wala chini ya wala majini. Ndio ibada hiyo. Soma.
Mstari wa 5. Usivisujudie wala kuvitumikia,
Usisujudie. Ile ya Waislamu ile ambayo unafanyaga hivi, ile ndio nani ile kusujudu ile, sio ya kwetu ambayo unapiga magoti hivi. Kusujudu ni ile ambayo kabisa unaenda chini, ile ndio ibada ile, kwamba usiabudu hiyo visanamu hivyo, usiviabudu, usiviinamie. Naelewa vizuri eh? Naelewa vizuri eh? Malizia.
kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Bwana asifiwe sana. Umeona eh? Mungu hajawahi kutoa siku ya ibada, ila ametoa formula za ibada.
Nisikilize watu wote, mnisikilize watu wote, mnisikilize watu wote, wote mnisikilize. Mungu hajawahi kusema siku ya ibada ni hii, ni hii na hii. Hapana. Ametoa formula. Anafikiria kuabudu na abudu. Kwa hiyo ukiabudu Jumamosi sawa, umeabudu Jumapili sawa, Jumatatu sawa, mwingine kaamua kila siku naabudu sawa, lakini siku ya saba usiabudu, pumzika, starehe. Mnaelewa vizuri eh? Maandiko ndivyo alivyosema. Hebu soma amri ya ngapi? Ya 4. Nenda mstari wa 6.
Mstari wa 6. Nami ninawarehemu maelfu elfu.
Nenda mstari wa 8.
Ikumbuke siku ya Sabato.
Sikiliza tena hapo kwenye amri kumi za Mungu. Ikumbuke siku ya Sabato, ile ya Mungu ile aliyosema ile ya Mungu ile ndio uikumbuke.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ile siku uitakase, yani iwe safi kwako.
Siku sita fanya kazi.
Siku sita fanya kazi, fanya kazi, fanya biashara, nini, lima, ajiriwa.
Utende mambo yako yote.
Tenda mambo yako yote kwa siku sita, fanya unavyotaka siku sita.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Mungu wako, siku hiyo usifanye kazi yoyote wewe.
Sasa hapo anaelezea hiyo siku ufanye nini?
Wala mwanao.
Ngoja taratibu. Bwana, nataka muelewe kitu kwa wapi? Kichwani. Hapo anaelezea hiyo siku ya Sabato ufanye nini? Soma sasa.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, hakuna kusujudu wala kuabudu, hakuna.
Wewe wala mwana wako.
Wewe wala mtoto wako, wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako,
wala binti yako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mnyama wako wa kufuga,
hata mnyama wako yule ng'ombe unaofuga yule ng'ombe yule, siku naye pia apumzike, yule kuku yule naye pia apumzike hiyo siku.
Wala mgeni aliye ndani ya
Hata mgeni akija siku hiyo apumzike. Maliza.
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi.
Umeelewa eh? Endelea.
Na bahari na vyote vilivyomo,
Haleluya.
Akastarehe siku ya saba.
Umeelewa hilo andiko sasa eh? Umeelewa hilo andiko eh? Kwamba siku ya saba ni ya kupumzika. Fungua tena na ya mwisho, fungua tena Yohana 4 mstari wa 23. Tuharakishe. Nataka tuelewe misingi majira haya. Hebu soma.
Mstari wa ngapi?
Yohana 4, hebu anzia mstari wa 23. Enda wa 24.
Yohana 4:24. Mungu ni roho.
Mungu ni roho.
Nao wamwabuduo yeye imewapasa kuabudu katika roho na kweli.
Ngoja. Umeelewa hapo eh? Formula hiyo, kanuni ya kuabudu. Umeelewa? Hebu rudia.
Mungu ni roho.
Tusikilize wote hapa. Mungu ni roho.
Nao waabuduo,
Wanaotaka kumwabudu huyu Mungu wamwabudije?
wao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Inawapasa kumwabudu na ukweli. Formula, hamna siku hapo. Kwa hiyo mimi nataka kuabudu Mungu na lazima nikishe niwe na roho na ukweli. Mnaelewa eh? Mnanielewa jamani? Bwana asifiwe sana. Hii dunia ina uongo mwingi. Dunia hii ina uongo mwingi. Watu wengi, okay. Bwana asifiwe sana. Okay, majira ya saba sasa ni majira ya kupumzika. Hii maana yake nini? Hata kama ndio umeajiriwa, sawa sawa eh? Itengenezee siku yako ya kupumzika. Unafanya biashara, usifanye biashara siku nzima. Wiki nzima. Jenga siku yako moja kustarehe. Maana tumeumbiwa kustarehe. Hii dunia lazima ustarehe. Mnanisikia nini?
Amen.
Hii dunia lazima ustarehe. Umepata shilingi 10,000, tenga basi hata buku. Hii buku ni yangu ya kustarehe hii. Tengeneza hapo. Umepata milioni 1, tenga basi. Basi angalau laki moja nikastarehe na wanangu. Nichukue mke wangu na watoto wangu tukastarehe. Tena kabisa ukiweza chukua na kanisa kabisa tukastarehe wote. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu sasa mtumishi amekuombea umeenda. Tustarehe wote kama leo tutastarehe kidogo leo hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Maana lazima uwe na nini? Na hiyo Starehe. Na ndugu yangu mmoja, ni shemeji yangu, alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni moja inaitwa Leopard. Mume wa kaka yangu, wa dada yangu. Shindwa shetani kwa damu ya Yesu. Shindwa. Toka, toka kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ushindwe. Alikuwa ni mume wa dada yangu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ibilisi uliotumwa kanisa hili, toka kwa damu ya Yesu. Kuja kuchanganya watu. Haleluya. Kwa hiyo yule bwana akawa anafanya kazi kwenye kampuni ya Leopard, iko hapo Njiro pale. Wale hawana holiday, hawana kupumzika. Kuanzia Jumapili mpaka Jumapili, alafu masaa 12 mpaka 16. Yaani unaingia saa 12 asubuhi mpaka saa 2 usiku, hamna kupumzika kabisa. Kipindi kile na mimi nilikuwa na sina kazi, akaniangalia shemeji yake, akamwambia, ase, njoo hapa nakupa kazi uje ufanye kabisa. Wakanipa sasa ile utaratibu wa kazi ulivyo. Nilivyoangalia tu hamna sehemu ya kustarehe, nikaacha. Ase, washe, nashukuru sana umenitafutia kazi. Kweli huo ni upendo ulio mkuu, mwenzako kumsaidia shughuli, lakini kwa kazi hii hamna hata sehemu ya ibada. Asante, nikaacha. Yeye mwenyewe kweli aliendelea. Kweli ndio aliumia moyo, sababu mtu alifight kazi alafu anakupa alafu anaikataa. Lakini na yeye mwenyewe mwaka mmoja mbele naye akaacha. Kwa nini? Kazi haimpi kupumzika. Kazi lazima ikupe nini? Kupumzika. Hata pia katika siku, sio kuanzia wewe, okay. Hatukatai. Fanya kazi kuanzia asubuhi, sawa eh? Imefika saa 12 umaliza, kapumzike nyumbani. Nenda nyumbani kapumzike. Mtu anapiga kazi mpaka saa 6 usiku, 7 usiku, yuko lugha ya mtaani, yuko mzigoni. Wewe laana hilo. Laana. Otherwise basi toa shift. Okay, au basi amua napumzika mchana, sawa eh? Jioni kazini. Kabisa mtu anafanya kazi mahali, sawa eh? Mchana kutwa, alafu jioni ni mlinzi, kaajiriwa kwenye kampuni fulani ya ulinzi. Huyu mtu hapumziki. Kama kupumzika ni saa 2 tu, analinda kuanzia saa ngapi? Saa 4 ile sio mpaka 12. Anarudi nyumbani tena kwenye biashara kutwa nzima. Huyu mtu hawezi kutoboa. Kwa nini? Hana siku ya kupumzika. Mnanielewa jamani? Haleluya. Ndio maana kuna watu kabisa wanaumwa kuchoka. Haya. Hata pia kuna umri ambao unatakiwa kazi uache au upunguze. Kwa mfano, kuanzia mwaka wa 60 punguza majukumu, maana ni majira ya kupumzika. Ndio maana wazee wote walioko huduma ya Kristo wenye umri kuanzia miaka 60 na kuendelea, wote cha kwanza ambacho nimewambia, punguzeni majukumu, punguza kazi. Kwa nini? Ni majira ya kupumzika. Kuna ndugu mmoja, mama mmoja amesha staafu kazi, lakini anapambana huku na huku, ashike hiki, ashike hiki. Nikamwambia mama, hapa hatuendi, na muda sio mrefu utaamsha magonjwa hapa, kwa sababu upo kwenye umri wa nini? Wa kupumzika. Haleluya. Bwana sana. Ukamshauri pia na mama yako na baba yako kule kijijini, anapambana na jembe, analima tu yeye na jembe, atakufa mapema. Kamshauri apunguze. Kama alikuwa analima, okay, analima heka 10, basi alime heka hii moja. Kwa nini? Muda wa kupumzika, majira. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu tuhame huko, njoo hata pia katika maisha, labda uko na mke wako au na mwenza wako, kuna kitu yani mnagombana sana, kikifika majira ya 7 acha liwalo na liwe. Imefika majira ya 7 acha. Kuna wakati lazima uongee sana, mtu mpange hivi, tembea hivi, mpange. Kuna saa ikifika acha. Kila mtu afanya nini kwa akili yake, alafu atamkuta Mungu. Hata hii nchi hii, mfano sasa hivi niko hapa. Hii nchi naongea sana. Naongea mno huko kwenye vitu, naongea mno sana. Kuna saa itafika kimya, siongei tena. Baada ya hapo utasikiliza sasa.
Tasikilizia nchi itapigwa sana, tandikwa sana. Sababu Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo si majira ya saba ni majira ya nini? Ya kupumzika au majira ya amani. Hebu nisomee Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33. Mwingine afungue Wakolosai 3:15. Soma.
Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 33.
Sikiliza.
Kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko,
Mungu sio Mungu wa machafuko, bali Ni Mungu wa amani.
bali wa amani.
Usitafute hela kwa machafuko, maana Mungu si Mungu wa nini? Wa machafuko. Usitafute amani ya ndoa kwa vurugu. Mungu sio Mungu. Okay. Mimi na wengi sema hapa, mimi mtumishi wa Mungu Steven Jacob, nina Mungu. Jambo la kwanza, mambo yangu nitayatenda kwa amani. Kwenye ndoa nitayatenda kwa amani. Kama nayafanya kwa machafuko, hapo Mungu hayupo. Hapo Mungu hayupo. Hayupo. Kuna mkono wa ibilisi umeingia hapo. Nikamwambia juzi hapa kwamba Watanzania wote wasiige Kenya. Ile Kenya ile mavurugu wasiige. Yule sio Mungu yule. Yule ni ibilisi, shetani yule. Yule ni ibilisi yule, sio Mungu. Sisi kwanza hii nchi tumepata uhuru kwa amani tu. Sawa, kuna ambao walipigana kina Kinjekitile Ngwale. Kweli walipigana Maji Maji wao ile. Vita Maji Maji ni kweli. Lakini njoo kwenye uhuru, Mungu akainua mtu mmoja tu. Yule mtu alipoinuka tu akaleta amani. Nchi ikawa uhuru kwa amani. Bali usitafute hata hela hizi. Kuna hela ambayo ukipokea inakunyima amani, itakutesa kweli yani. Kuna ndugu mmoja juzi akanipigia simu, ana changamoto za kiuchumi, alafu ananipa hela. Yaani hanipi, yani hatoi sadaka ila analipa. Naelewa eh? Bwana asifiwe sana. Hatoi sadaka bali analipa. Nikamrudisha. Nikarudisha, nikachukua simu nyota 150 nyota 60 reli okay, hiyo Airtel hiyo, nikarudisha hela yake. Kwa nini? Ananinunua. Hamtafuti Mungu niliyekuwa naye, anataka vya Mungu niliyekuwa naye, ila Yesu wangu hamtaki. Nikarudisha kama ile ya Elisha alivyotoa na nini zile dhahabu na Naamani yule, akaambia rudi navyo. Kwa nini Naamani anamnunua Elisha? Kuna pesa ukipokea umenunuliwa. Ndio maana pia huwa napinga sana watoa mahari kwenye kuoa. Napinga sana kwamba usiende kutoa mahari, nenda katoe sadaka. Maana kutoa mahari maana yake huyo mtu, huyu mama umemnunua. Mtu hanunuliwi kwa pesa. Wakati naoa wakwe zangu walipata shida sana mpaka wakawa hawanielewi. Wananipangia hii mang'ombe sio nini. Nikamwambia nyinyi acheni mambo yenu, mimi mtumishi wa Mungu na mimi huyu simnunui. Hakuna mtu unaweza kumnunua kwa pesa. Hawanielewi wale Wamasai, hawanielewi. Lakini walielewa kwa moto. Kwa nini? Thamani ya huyu mtu sio ya pesa. Nikamwambia mimi natoa sadaka. Tuongee kisadaka kwamba wazazi nawashukuru kwa ajili ya huyu binti, mmemlea vizuri, leo namchukua anakaa mkononi mwangu, natoa asante. Tuzungumze. Na nisikia vizuri. Kaangalie ndoa za watu ambao wamefanya kwa manunuzi. Unapangiwa leta sijui ng'ombe 100. Nasikia unajua mwanamke huyu ni mweupe, kwa hiyo Wasukuma hao. Wasukuma hao. Haleluya. Mwanamke huyu si mweupe, kwa hiyo ng'ombe ziongezeke. Anauzwa huyo, anauzwa. Anauzwa. Mwanamke huyu unajua ni mrefu, kwa hiyo anauzwa huyo.
Haleluya. Yaani wewe unanisikia muda huu hapa, usikubali kununuliwa. Katoe sadaka. Mimi nikatoa sadaka. Na wewe ukatoa sadaka. Juzi hapa rafiki yangu katibu naye ameenda kule, na yeye nafikiri Disemba tunafunga ndoa yake hapo. Nikamwambia ukienda kule na wewe usifate mila zao. Usifate mila zao. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio utaishi na huyo mama. Utaishi na huyo binti. Usifate mila zao. Fata mila ya Yesu. Na nakuombea ukienda kule hao wazee na wafunga vinywa kwa damu ya Yesu, nikawafunga vinywa wasiongee. Maana pia huyo mke tunamtaka. Ni wababe lakini tunamtaka. Katibu aoe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini nimwambia hayo? Amani. Kuna vitu ambavyo ukivifanya vinakuondolea amani. That's why hata mimi naongea hapa. Hata unipe bilioni sijui 10, kama hazina amani sipokei. Hata unipe wingi wa mali kiasi gani, kama haina amani sipokei. Sipokei. Lakini kuna wengine kabisa wako tayari kuua ili ufanyaje? Jamani, hebu tufikiria, sawa eh? Fikiria kama wewe ni baba au wewe ni nguzo ya familia, aidha ni mama au baba. Fikiria baba au mama ambaye ni nguzo ya familia, ukifanikiwa watamani fanyaje? Uone familia yako na yeye ni furahi eh? Yaani sasa umepiga pesa mfano, sawa eh? Furaha yako ile fedha, si ndio? Uchukue uende nyumbani, sawa eh? Jamani, haya mambo hiyo imeenda, umeona eh? Inakupa. Unapata hela alafu unaijutia, laiti ningalijua hii hela nisingepokea. Haya mazingira ya hivyo, kuna siku mimi yalinitokea mahali fulani, njaa ya hela, nikaenda kuajiriwa mahali fulani, napewa mshahara mzuri, lakini ile hela kabisa unaipokea hivi, yaani sasa hii hela hamna kitu, yaani hamna. Kwa nini? Haikupi amani. Mahali fulani hivi wanakutumikisha kama mbwa wanakupeleka kama punda, huna usingizi. Sasa umepiga simu, Jacob, imekata huku, amka. Yaani emergency hiyo. Unaamshwa usiku usiku kazini kufuka nani mitambo huko. Usiku umeanza sasa simu inaingia. Nikasema hivi, hawa kazi watanifukuza hawa, ngoja. Ile tu nime sign off ofisini. Kindege. Simu nimezima. Wakipiga simu hawanipati. Asubuhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Majira ya saba ni majira ya nini? Ya amani. Hebu malizia hapo kitabu cha Warumi, Warumi 12 mstari wa 8. Tumalizie hapo alafu tuombe kidogo tuingie kwenye ibada nyingine. Hebu soma
12 mstari wa 4.
Warumi 12 mstari wa 8. Sikilizeni hapo.
Warumi 12 mstari wa 8.
Ndio.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu.
Warumi 12 mstari wa 8.
Mstari wa 8 ndio hapo.
Hebu endelea.
Mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Warumi ngapi? 12:8. 8 suna suku. Haya. Malizia tu basi.
Pendo na mstari wa 9.
Ndio.
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu.
Fungua Kolosai 3:15. Achana hiyo. Hiyo nafikiri itaongea siku nyingine.
Wakolosai
3 mstari wa 15 tumalizie hapo.
3:15.
Wakolosai 3:15.
15. Na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Amani ya Kristo ikusaidie kufanya maamuzi. Wakristo tunaamua kulingana na amani ya Kristo. Malizia mstari wa mwisho Marko 9:50. Marko 9:50. Marko 9:50. Malizia. Marko sura ya 9
Mstari wa 50.
Chumvi ni njema, lakini chumvi ikiwa si chumvi tena, mtaitia nini ikolee?
Ndiyo, ndiyo, Mtaweka nini kolee?
Muwe na chumvi ndani yenu, mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi.
Muwe na chumvi ndani yenu, Mkakae kwa amani ninyi kwa ninyi. Wakristo tunaishi kwa amani sisi kwa sisi, hatuna haja ya kuleta vurugu ili tuwe na amani. Tunaishi kwa amani sisi kwa sisi. Bwana asifiwe sana. Majira ya saba ni majira ya amani. Watu wenye umri ambao unaangukia saba, ujue ni kipindi cha kutengenezea amani, ni kipindi cha kuumba amani. Na huo wakati utake usitake tu, amani utapewa, aidha kwa nguvu, yani lazima tu itakaa kwa nguvu, kwa hiari itakaa tu. Kwa nini? Watu wa majira yale ya saba ni majira ya amani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuingie kwenye maombi. Bwana akupe roho ya uongozi, Bwana akupe roho ya amani, lakini pia tuomba kwa ajili ya marejesho. Kuna watu hapa nikiwaangalia, kuna maisha lazima Bwana akurejeshe, maisha ya kimungu, maisha yaliyo mema. Hebu tusimame. Simama hapo ulipo, tuingie kwenye maombi tu mafupi, alafu baada ya hapo tuendelee na ratiba nyingine. Sema, Ee Yesu, niko mbele zako, ninakuomba leo unipe roho ya uongozi.
Yesu, niko mbele zako,
Sema, Ee Yesu, ninaomba roho wako aniongoze kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, katika uchumi. Ee Yesu, naomba uniongoze, nipe roho wa amani, nipe roho wa amani ndani ya kanisa, kwenye familia yangu. Roho wa amani ingia ndani yangu, roho wa amani katika uchumi ingia kwa damu ya Yesu. Basi omba dakika mbili, kila mmoja omba roho wa amani na roho ya uongozi. Kila mmoja tu, hebu omba hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Baba naomba roho wa amani, Baba naomba roho wa amani, naomba roho wa uongozi kwenye maisha yetu ya kila siku, maana unasema ya kwamba tuishi kwa amani sisi kwa sisi. Baba naomba roho wako wa amani, roho wa uongozi akashuke, akashuke, roho wa uongozi akashuke, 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 akashuke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Baba, weka amani kwenye ndoa ya huyu baba, ya huyu kijana, ya huyu mama, ya huyu mzee, kwa damu ya Yesu Kristo. Sema, ee Yesu, ninaomba kwa mkono wako yale niliyopoteza kwa mkono wa Ibilisi, Bwana ukanirejeshe, nirejeshe mafanikio yangu yaliyopotezwa na shetani. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu kijana, kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya kila mmoja aliyoko mahali hapa, mfalme wa amani. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa wema wako na ukuu wako. Baba, mrejeshee ile amani iliyopotea, ile amani kwenye ndoa ya huyu baba, ya huyu mama, ile amani ikarejee, ikarejee, ile amani yako iliyopotea ikarejee, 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 ikarejee kwa damu ya Yesu Kristo. Ule uchumi waliochukua, zile fedha ambazo walichukua kwa mazingira ya uchawi, ushirikina, zikarejee, zikarejee, zikarejee. Fedha zako zirudi, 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 zirudi. Zile fedha ambazo walikutapeli leo zikarudi, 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 ukapande kiwango cha uchumi cha fedha kwa damu ya Yesu Kristo. Ile ibada ambayo waliichukua, wakaichukua kwa roho, leo nairejesha ibada ya Mungu ikarejee, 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 ikarejee katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ikarejee, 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 ukapiga hatua, ukapiga hatua, ukapiga hatua katika jina la Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Sema, nikafanikiwe kwa amani, nikapiga hatua kwa amani. Shangilia Bwana kwa makofi. Naomba ushike sadaka yako vizuri, kama ni zaka uweke kwenye bahasha, alafu nitakwenda kuomba. Shika vizuri sadaka yako, kama ni zaka kabisa uweke kwenye bahasha. Sadaka ya kawaida unashika na mkono wako wa kushoto, zaka unashika na kulia. Haleluya, haleluya. Alafu usimame tu, alafu usimame, alafu usimame vizuri niweze kuomba. Funga macho yako vizuri kama umesimama.
Na wewe mwenyewe sadaka hiyo ukiwa unainenea neno, Bwana akufanyie nini, Bwana akutendee nini, unasema ndani yako. Kama unahitaji Bwana akupe hatua nyingine ya baraka, unasema ndani yako. Sema tu ndani ya moyo wako, kimoyomoyo unasema, ongelea huko moyoni, alafu mimi nitaomba kwa ujumla hapa. Funga macho yako vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, wewe unaujua moyo wa huyu baba, unaujua moyo wa huyu mama, unajua moyo wa huyu mtumishi. Baba, unajua kabisa kilichoko ndani yake, kile ambacho anakihitaji umtendee. Baba, mtendee kwa mapenzi yako, mtendee Bwana Yesu, mtendee Bwana Yesu, mtendee Bwana Yesu. Baba, onekana kwa ajili ya zaka ile ambayo anaachilia mahali hapa. Bwana Yesu, ukamshike mkono, ukampandishe kiwango cha uchumi, akapande ulinzi katika uchumi kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu, pia nakuja mbele za uso wako kwa ajili ya huyu mama, hata yule ambaye siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina. Baba, ukamguse, Baba ukamwezeshe, ukamguse, ukamwezeshe, ili siku nyingine aweze kutolea wewe, ukamfungulia milango ya baraka, milango ya fedha, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Pokea nguvu ya Mungu, pokea uzima, pokea kupiga hatua, pokea utukufu wa hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Ninaamuru sasa ukapiga hatua, ukatembee, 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 ukatembee kwenye kufanikiwa, ukatembee kwenye baraka. Bwana akupe maisha mapya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai. Haleluya, amen.